Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imewataka Watanzania wanaotaka kuwekeza katika sekta ya mafuta na gesi kujiunga katika makampuni ili kuweza kuwa na ushindani na makampuni yanayotoka nje kuja kuwekeza katika sekta hiyo hapa nchini na sekta hiyo kuwa ya wazawa zaidi. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Nishati na Madini nchini Tanzania Mheshimiwa George Simbachawene mara baada ya kuzindua shahada ya uzamili ya sayansi ya mafuta na gesi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Makampuni ya Kitanzania ni vizuri na Watanzania ni vizuri wakajiunga kuwa na mtaji mkubwa, kwa sababu industry hii inahitaji uwekezaji na mtaji mkubwa. Tusikae mtu mmoja mmoja. Wenzetu hawa wanapokuja huku, haya makampuni yao wanajiunganisha nguvu. Kwa hiyo wenzetu wetu wenye nguvu hapa Tanzania wanaweza wakajiunganisha wakaingia kwenye industry hii na wakafanya vizuri tu, na kama nilivyosema, hii kampuni ya Swala Energy imefanikiwa kwa kiasi kikubwa na inafanya vizuri na ni ya Watanzania watupu.
Aidha, Mheshimiwa Simbachawene amevitaka vyuo vinavyofundisha elimu ya mafuta na gesi nchini kufanya utafiti wa kutosha ili wawekezaji wanapokuja wakute tafiti za kutosha zilizofanywa na nchi kabla ya tafiti zao.
Wajikite zaidi katika utafiti, lakini pia kuutoa utafiti huo ili ukaenda kutatua matatizo ya kijamii yaliyopo, ikiwa ni pamoja na shida tulizonazo leo tunapokosa wataalamu wa sekta ambayo dunia nzima wanaitamani. Dunia nzima inaiangalia Tanzania kwa jicho la pekee sasa. Dunia sasa, swala la energy ndio industry ambaye inapendwa na ndio industry yenye pesa nyingi. Kwa hiyo wanapokuja wenzetu watukute na sisi tuna tafiti zetu, tumezitunza tafiti hizo, lakini pia tuna majibu yanayotengenezwa na tafiti hizo.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandala amesema kuwa chuo kimejipanga kutatua changamoto zote za kuzalisha wasomi wenye uwezo wanaohitajika katika soko la mafuta na gesi nchini.
Tuna uhakika kwamba tuna miundombinu ya kutosha, tuna maabara za kutosha, tuna vitendea kazi vya kutosha na tuna wataalamu wa kutosha. Lakini pia tumeingia mikataba na vyuo vingine huko nje ya nchi, Ulaya, Marekani, ili tusaidiane na tushirikiane katika kuzalisha wataalamu na katika kubadilishana mawazo na pia katika kufanya utafiti wa masuala haya.
Tuendelee na Kurasa. Wanafunzi wa mwaka wa kwanza wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph Dar es Salaam wameitaka serikali kuingilia kati malalamiko yao ya kukosa pesa za kujikimu baada ya chuo hicho kuwanyima pesa zao za mkopo na kukosa pa kulala na chakula na hata kusimamishwa masomo baada ya kudai stahiki hiyo. Wakiongea na vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam, wanafunzi hao wamesema wamepoteza matumaini ya kupata ufumbuzi wa tatizo hilo na kuongeza kuwa kwa sasa wanalala njaa na kukosa makazi maalum huku wakiwa hawajui hatma yao.
Sasa ni karibu miezi 5 imepita sasa, hiyo pesa hatuna. Maisha yamekuwa magumu kwa wanafunzi kwa kujikimu kiujumla, na hasa ukizingatia kwamba chuo chetu hakina hosteli. Wengi wetu tunapanga vyumba, tunashindwa kuweka mikataba mipya na wamiliki wa nyumba wanazomiliki.
Miezi yote hiyo mtu unalipia, afu sasa hivi hadi mama mwenye nyumba nao wameshakataa. Wanasema kwamba hawezi kuvumilia siku zote hizo. Tushafukuzwa nani kwenye majumba, mtu nakaa asubuhi hadi jioni hauli kwa sababu ya hela zetu. Na ukizingatia zile hela tumeomba wenyewe kwa mikono yetu na tukalipia hela wenyewe, na vile vile tutakuja kulipa wenyewe baadaye.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Tume ya Sayansi na Teknolojia nchini Tanzania COSTECH imezitaka kampuni za Kitanzania kufuatilia kazi za wabunifu za Watanzania na kuwaamini na kuwapa kazi za kufanya badala ya kuwapuuza na kuagiza wabunifu kutoka nje ya nchi. Akiongea jijini Dar es Salaam leo, mkurugenzi wa COSTECH Dr. Hassan Mshinda amesema kuwa makampuni ya hapa nchini mara nyingi yamekuwa yakiwapuuzia wabunifu wa hapa nchini na kuagiza wabunifu kutoka nje, swala ambalo linakatisha tamaa wabunifu wa hapa nchini na kushindwa kuendelea na ubunifu.
Wabunifu wanapata matatizo kwamba moja ya changamoto ni kuwa wale wao wako mbele zaidi kuliko wale watu wengine wenye kutoa kazi. Kwa hiyo matokeo mara nyingine inakuwa ni vigumu wao kuweza kupata hizo kazi. Sasa ni pale nafasi kama hiyo, kama tume sasa tunaweza tukaichukua tukaenda kwa TRA tukawaambia kwamba bwana, kuna huyu kijana amekuja na ubunifu wake uko hivi na hivi na hivi, na huu mkiutangaza kama mlivyo hamwezi mkapata mtu, lakini mkitaka hebu mpeni kazi ajaribishwe.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.